Majivu yanayotokana na nishati ya kupikia kama vile mkaa na kuni ni njia ya asili inayotumiwa na baadhi ya wakulima katika mazao kama moja wapo ya njia ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa upande wa kilimo. Wataalamu wa kilimo wanaeleza kwamba majivu yanasaidia kupunguza kiwango cha asidi kwenye udongo, hasa kipindi cha mvua, kwa sababu mvua nyingi zinazonyesha kwa sasa zinakuwa na tindikali nyingi kutokana na hewa ukaa ambayo huchangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tindikali sio rafiki kwa mazao na hivyo njia hii ya asili ya majivu huwa mbadala kwa wakulima wengi. Nimekitembelea kikundi cha vijana kwa jina Miembeni Youth Agriculture kilichopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, kinachojishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Joseph George Silayo, mmoja wa wanakikundi, anaeleza jinsi wanavyotumia njia hii ya asili ya majivu.
Sisi tunaekaga mara moja kwa mwaka, ambayo mwaka ukishakuwa nani umeisha, mwaka mwingine tena unaeka, kwa sababu yani majivu hayataki yawe mengi sana kwenye ardhi, kwa sababu yataharibu pH.
Mimi ningependa kuwaasa vijana wenzangu ambao wanalima na wale ambao walikuwa wanatamani kulima kwamba teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo hii teknolojia ni nzuri, wanaweza wakakaa wakaidadavua, sisi tumeiangalia ni nzuri.
Robert Liabonga ni mtaalamu wa kilimo aliyejikita kwenye uzalishaji wa kilimo hai pamoja na kutoa elimu kwa vijana wakulima kuhusu kilimo hicho. Anasema pamoja na sekta ya kilimo kuathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado kuna juhudi za ziada ambazo zinaweza kutumika angalau kwa kiasi kuhimili athari zake kwenye kilimo, ikiwapo kilimo hai ambacho hakijumuishi dawa za kemikali.
Matumizi ya majivu ni muhimu na hasa kwa watu ambao wanalima kwa ajili ya afya zao, kwa sababu cha kwanza yanasaidia kutunza udongo. Ukiangalia jamii zote za kilimo hai yanatunza udongo na zinakaa ardhini kwa muda mrefu, haina uwezo wa kuathiri ekolojia, lakini pia inakata acidic kwa udongo ambao umeathirika na hizi kemikali za mvua za kiasidi, utazidi kuwa mbaya kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo unavyoweka majivu unasaidia kutengeneza udongo na udongo utafaa kwa vizazi vinavyofuata, kwa sababu kitaalam tunasema udongo ambao unafaa kwa kilimo ni ile unaita uchachu au pH ambayo ni 6 hadi 6.8.
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri mataifa mengi duniani, lakini nchi zilizoendelea kiviwanda zinalaumiwa pakubwa kuchangia swala hilo.